Mwana kuwa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii. Tunaangalia mambo mbalimbali hata huku kwetu Afrika. Naam, na leo ni nchini Rwanda kwa mtaalam Paul Kagame ambaye juzi hapa ndo ameapishwa sasa rasmi kuwa rais tena wa Rwanda. Na ukumbuke Paul Kagame amekuwa akiongoza Rwanda kuanzia mwaka 1994. Mwaka 1994 mpaka leo hii ni 2024. Kwao ni miaka sasa tunasema ni miaka 30. Bado mwamba yuko madarakani. Lakini kikatiba kabisa basi atakuwepo, yupo yupo mpaka 2032 hapo madarakani. Ndio maana ameapa tena kama rais, huyu rais wa wapi, wa Rwanda. Lakini pamoja na mambo mengi ambayo Paul Kagame, maana nilikuwa naangalia hapa wakati fulani kuhusiana na kuwa ameyafungia, ilikuwepo taarifa hiyo kuwa ameyafungia makanisa kama makanisa 5,600 pamoja na misikiti. Lakini taarifa yenyewe kiukweli ni ya muda mrefu, kwa sababu alisema kuwa anahitaji watu ambao wamesoma kweli mambo ya theolojia na watu ambao labda wana degree. Sio kila mtu tu anaamua kujifungulia kanisa. Na tuliona watu wengi walikosoa hilo jambo, wakasema yeye ni nani? Kwani yeye ni Mungu? Sasa yeye sio Mungu, lakini kumbuka yeye ni kiongozi wa nchi. Mkumbuke hilo, msilisahau hilo. Na huko kwenye maandiko kuna andiko huko kwenye Biblia yenu hii ambayo inasema kuwa heshimuni kila mamlaka, kwa sababu kila mamlaka imetoka kwa Mungu. Kwa hiyo maana yake na yeye pia vile vile kwa mujibu huo mstari ni mamlaka iliyotoka kwa Mungu pia. Umeona? Kwa ndo maana anaweza kaingilia hivyo na akafanya hivi na hivi. Lakini leo tena kuna kitu kingine, kuwa kuna taarifa hapa inasema Kagame introduced taxes on churches, pastors must share the offerings with us. Yani ndo kauli aliyoiongea kuwa sasa anataka kodi kutoka kwenye sadaka pamoja na fungu la kumi, na amesema wachungaji inabidi watolee hiyo, yani hiyo mambo ya sadaka pamoja na fungu la kumi inabidi wachungaji watoe kodi katika kwenye sadaka. Sasa labda nataka nao uniambie anaenda mbali kiasi gani mzee Kagame? Yani kwa hivi yani mzee Kagame anaenda kwa umbali upi? Yani anaenda mbali kiasi gani? Yani wewe unaweza ukaniambiaje kuhusiana na hili? Kwa sababu taarifa hii inasema President Kagame wants his own shares from the offering and tithe collected by pastors. He introduced taxes on churches. Kwa maana kuwa ametambulisha sasa kodi, maana yake makanisa yaanze kutozwa kodi kulingana na sadaka, kwa sababu yeye anaita kile ni kipato ambacho kipato hiki wanajipatia hawa watumishi wa Mungu na wachungaji. Kwa hiyo maana yake wanatakiwa walipie kodi. Sasa maoni yako wewe ni yapi? Wewe kama mtu ambaye unamjua Mungu, je, ni sawa kwa sadaka kulipiwa kodi au unasemaje? Kwa sababu utaratibu hauko hivyo katika mataifa mengi ambayo hasa ni ya huko Afrika. Okay, kuna wenzetu, mfano ukifuatilia taifa kama la Ujerumani, unajua yani we kama umejisajili kuwa ni muumini wa kanisa, mfano naotolea mfano Ujerumani kwa sababu hilo nalijua, kama umekuwa wewe ni muumini wa kanisa, labda tuseme kanisa hili ni kanisa la Anglican, labda tuseme hivyo, au kanisa lolote, lakini natolea mfano kanisa labda la Anglican au KKKT. Tuseme wewe Lutheran Church namaanisha, kwa sababu kule itakuwa ni Lutheran Church, huku kwetu ndio tunasema KKKT. Lakini wewe ni muumini wa kanisa, maana yake unaona serikali inawajibika, yani moja kwa moja wewe kutoka kwenye mapato yako, ile sadaka yako moja kwa moja inaingia kule kwenye kanisa. Alafu kwa sababu wao kwa serikali za kule, mfano kama huko Ujerumani, wanaamini kabisa yule mchungaji ile ni kazi anayofanya. Kwa kama ni kazi anafanya na kazi ile, wewe una wajibu pia wa kwenda kudai huduma kwake.
Kwa sababu sadaka si huwa unatoa. Kwa wenzetu wakuta imeunganishwa kwenye mifumo. Sasa mataifa kama ya Marekani ni mtu tu yeye mwenyewe ana connect hiyo akaunti yake pamoja na akaunti ya kanisa. Kwa hiyo ina maana yeye mshahara wake ukiingia tayari umeshajigawa tayari. Tayari umeshaingia kule na hivi. Lakini kwa huko Afrika tunajua kabisa kuwa huduma zinakuaga na namba ambazo au account number ambazo mtu unaweza ukatuma sadaka yako na hivyo. Sasa ili wanasema mzee Kagame ame introduce sasa, maana hii ni taarifa hii kutokea XTR Africa. Hii ni tovuti hii ya xtr.africa, Kigali, Rwanda. Ndio hii inasema hivyo kuwa Kagame sasa anatambulisha kodi kwa makanisa, makanisa yalipe kodi. Kwa hiyo huu ulikuwa sio utaratibu wetu, na utaratibu huo huko Afrika mimi sijawahi kuuona. Sasa je, wewe unaonaje au unasemaje katika hilo? Je, ni sahihi kweli sadaka na yenyewe ilipiwe kodi? Yani apewe Kaisari? Kwa sababu sinajuaga lile neno moja linasema vya Kaisari mpeni Kaisari na vya Mungu mumpe Mungu. Kwa maana kuwa tuna kodi mbalimbali tunazolipa kwa Kaisari, alafu tuna sadaka tunazoenda kuzitoa kanisani. Lakini hii sadaka ambayo nitaenda kuitoa kanisani kama ni Rwanda sasa kwa namna hii, manake inatakiwa ilipiwe kodi kutoka kwa yule nani, yule mtumishi ambaye ndio iko namna hii. Kwa hiyo huyu ni Paul Kagame. Lakini katika taarifa nyingine pia Paul Kagame anasema aliruhusu kiwanda cha bangi katika taifa la Rwanda, lakini ni kwa matumizi ya dawa, sio uvutaji, kwa sababu kuvuta hapana. Na hii ikanikumbusha bwana mmoja Kenya kule aitwaga Wajackoyah, alikuwaga naye ni mgombea katika kampeni hizi za urais wa hii juzi ambapo William Ruto ndo alishinda, lakini naye alikuwa ni mgombea mojawapo kati ya wagombea, na alikuwa ana introduce sana ile, anasema tulime bangi alafu bangi hii tuiuze. Watu wakasema huyu kweli amechanganyikiwa, unaona kama mwenda wazimu, lakini ukweli ni kuwa bangi ikitumika kama dawa haina shida, kwa sababu hata hizi cocaine hizi mnazozisikia hizi, haya madawa mnasikia madawa ya kulevya ni yanatumika vibaya, lakini yale madawa yanatengenezwa special kwa ajili ya matumizi, lakini kupelekwa kwenye utaratibu ulioko. Kwa hiyo mzee Kagame sasa anasema hiki kiwanda kimekamilika kwa 70%, ambapo sasa 30% ndo zimebaki kuweza kumalizia hapo Rwanda. Kwa hiyo Rwanda manake wametoa license kwa kiwanda cha bangi kufanya kazi hapo nchini Rwanda, lakini bangi ile sio ya kuvuta vijana wachanganyikiwe, vijana waende mahaile haile. Ile bangi ni ya kwa ajili ya dawa, ndivyo walivyosema, yani itatumika kama dawa. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ya mzee wetu Paul Kagame hapo Rwanda hapo. Jambo la kwanza ilikuwa ni lile kufungia makanisa. Jambo la pili limekuja ni hili kodi kuwa sadaka. Maana hapa kama taarifa inavyosema kuwa Kagame introduces taxes on churches. Pastors must share the offering with us. Amesema hivyo kwa maana yake wachungaji wanatakiwa sasa walipie kodi sadaka zinazotolewa ndani ya taifa hili la Rwanda. Lakini jambo la tatu ni hilo kuwa mzee Kagame ameruhusu kiwanda cha bangi kiweze kujengwa na kimeshajengwa kwa 70% tayari, lakini bangi hii basi itakuwa inasindikwa kwa namna ya dawa, kutumia kama dawa. Sasa naomba utuachie mawazo yako kwenye comment hapo. Unadhani ni vipi? Yaani kwanza, jambo la kwanza lilianza na makanisa kwanza hivyo. Alafu jambo la pili ni kuwa wachungaji wanatakiwa walipe kodi, kwa maana kuwa makanisa yanatakiwa yalipe kodi kutokana na sadaka pamoja na fungu la kumi wanayoyapata. Je, unadhani hili linakaaje kaaje? Wewe kwa maoni yako unafikiriaje? Au unafikiria namna gani? Maana hii anaposema kwenye makanisa, hata kwenye misikiti pia ndio maana yake, na kwenyewe kunatakiwa kufanyaje? Kulipiwe kodi. Lakini swala lile ambalo lisemaga anafunga makanisa, unakuta alisema hatuhitaji kuwa na makanisa mengi sana, tunahitaji kuwa na viwanda vingi kuliko kuwa na makanisa mengi. Ndicho alichokuwa amekiongea katika hilo swala, kwa tunahitaji Kujenga viwanda vingi kuliko kujenga maeneo mengi ya kuabudu, kwa sababu alisema pia umasikini wa Afrika umechangiwa na kuwa na makanisa mengi au sehemu nyingi za ibada kwa watu asubuhi, mchana, jioni wako kule. Ndio kauli aliyokuwa ameiongea. Kwa akasema tunahitaji sasa kuchukua maamuzi serious kabisa, serious decision kwa ajili ya kufanya taifa liweze kupiga hatua. Ndugu zanguni, ninawashukuruni sana, asanteni. Isaya Benson Mwakilembe hapa kuwaletea taarifa za mambo mbalimbali yanayoendelea katika hii Afrika yetu. Asanteni sana.